Akaona hii ni roho mbaya, alikemea. Hivi siku ya leo kuna watu wamebeba nguvu za kishetani na wanaendelea na kuzieneza kwa watu. We are here to declare chochote kilinenwa maeneo, chochote kiliongewa, tumekuja kuongea uzima, tumekuja kuongea kuregesha chochote kiliimbiwa. Haleluya! Maana kuna watu huimba maisha ya watu, kazi za watu, nyota za watu, na siku ya leo moto wa Bwana ukazidi kuwaka kwa nyumba zao, kwa maeneo yao, mahali wao wanakaa, moto ukazidi kuwaka. Haleluya! Maisha haya tunakaa, unastahili kuwa na nguvu ya kushinda ile ya shetani, maana shetani ako na mpango wake wa kuharibu kanisa, wa kuharibu watu wa Mungu. Lakini siku ya leo, maana tunaye Simba wa Yuda ambaye ashindi, inajua ya kwamba chochote walipanda kwa maeneo, inaweza kuwa walipanda wakachimbia kwa mchanga, lakini siku ya leo vile tunaongea hivyo ndivyo vitu vyao vinaisha nguvu kwa jina la Yesu. Kuna watu hubeba irizi hizo huwa zinaongea kwao, na wakati wamekutana na man of God amejaa power, amejaa uwezo, anaanza kutetemeka. Nasema mambo zao zianze kutetemeka, nasema maneno yao ianze kuyeyuka, maneno yao waliosema, waliopanda ianze kuwarudia. Ephesians, Waefeso 6 mstari wake wa 10 inaongea kuhusu tuzidi kuwa hodari, tuzidi kuwa hodari. Haleluya! Sababu wakati tunazimia, adui uzidi kuinuka. Wakati tumenyamaza, adui huwa anainuka, analeta kisirani, analeta kugawanya kanisa, kugawanya wapendwa. Au anazungumzia kuwa hodari katika Bwana. Na wakati tunakuwa hodari, tunapinga ila za shetani, mafikiria yote wanaofikiria kufanya, chochote wanachofikiria kufanya tunakiangamiza by the fire of the Holy Ghost. Hallelujah. Lazima maeneo haya yote mali imefika, tunachukua kwa jina la Yesu, tunamiliki kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale watu waliimbiwa, mind zao zitaanza kuwa set na wanaregeshwa. Nisomee mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana na katika uweza
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza
Vaeni silaha zote za Mungu. Wakati naongea kuvaa silaha za Mungu, ni mtu ambaye amejaa maombi, amejaa kufunga na kuomba. So hakuna nguvu zitainuka kwa mteule ambaye amejaa nguvu na uwezo, amejaa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema tuvae silaha. Wakati huo unachukua kibeti na unaenda kazini ukiwa umebeba. Hivyo ndivyo anasema tuvae silaha, na hii silaha ni maombi. Kuna watu waliomba mpaka wale watu walikuwa wameshikwa wakawekwa gerezani wakaachiliwa. Hivyo ndivyo siku ya leo kuna watu wako gerezani, wameshikwa na hofu, wametetemeka, wametishwa na waganga na wachawi. Nasi tumevaa silaha ya Mungu, tunastahili kuwaendea na kuwafungua na kuwaleta katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Endelea hapo.
Mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Muweze kushinda ila za shetani, ama kuzipinga ila za shetani. Kwa hivyo shetani ako na kamati yake. Haleluya. Ako na watu wake, wale ambao ameweka hiyo roho ya kupinga. Ameweka hiyo roho ya kupinga watu wa Mungu, kupiga kanisa isiendelee. Na wanatembeanga usiku wakipinga, wakiwa wamejaa ile mavazi yao ya kishetani. Haleluya. Na siku ya leo, maana tumevaa silaha ya Mungu, wao ndio wataenda. Na ninatangaza waganga wa area hii wataanza kuondoka kwa jina la Yesu. Manabii wote wa uongo. Maana vile tunaongea ni Mungu anaongea ndani yetu. Hatuongei midomo mitupu. Kuna mtu ako ndani anaongea, anaamurisha, anaangamiza. Haleluya. Hatukuitwa tushindwe, tuliitwa tushinde. Haleluya. Kwa hivyo tunastahili kuvaa silaha na tutembee tukiwa tumejiami, tukisema ya kwamba Yesu ndiye muweza, yeye ndiye muweza, yeye ndiye simba wa kabila yote. Kwa hivyo akiongea, miungu ya Dagoni inaanza kuteketea. Kuna watu huwa wanaongea midomo yao ikiwa imejaa vitu mbaya. Kuna mtu anaweza enda kwa mganga Anapewa kamti na anaweka kwa mdomo. Vile anaongea na wewe, ananasa roho yako, ananasa maneno yako, ananasa kile unaongea ili wakakitumie kwa kamati yao. Wanapotumia wanakupinga na hiyo. Lakini maana midomo yetu imejaa uweza, imejaa power, hivyo ndivyo tunawapinga kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo wanatoweka kwa kamati yao, hivyo ndivyo wanachomeka, hivyo ndivyo wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tuko kwa maombi tunastahili kuwa makini sana. Kile tuliandika tuombee, tuzidi kukiombea, tukuje tuone physical hii imetendeka, spiritual imetendeka, lakini physical tuione imetendeka. Kuna watu wanasumbuliwa na mapepo, kuna watu wamefungwa, anga zao zimefungwa, hata ndoto hawaoti. Kuna watu wa giza walipitia kwa anga yako wakakamata, wakasema ya kwamba mtu huyu lazima tumzime. Lakini maana tumejaa neema na uwezo wa Bwana, ninatangaza hawatapitia kwa anga yako tena, hawatapitia, hawataongea kwa anga yako. Oh, Yesu atakuwa upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua ni wengi wameumizwa. Kuna wengine huko nje wanatafuta hiyo kanisa, wanasema hiyo kanisa imekuwa na moto sana. Wacha ni sababu ile kanisa nimekuwa sijaona the move of God, sijaona mabadiliko. Wanatafuta, wanatafuta, wakiuliza huwa anawaambia hapana, hiyo kanisa ni mbaya. Lakini habari ambayo amesikia habari ya mabadiliko kwa hiyo kanisa. Kuna mtu aliombewa akapata kazi, kuna mtu aliombewa maisha yake ikabadilika. Lakini wakati anaongea kuhusu uzuri, kuna mtu mwingine anakuja anamwambia ubaya wa hiyo kanisa, sababu yeye ni wa kupiga. Haleluya! Ni kitu ilianza. Wewe unaona huyu mtu Paulo anamkuta, anasema nyinyi ni watumishi wa Bwana, kwani wewe si mtumishi wa Mungu? Sababu aliangalia akaona hao wamebeba the move of God, naye alikuwa amegeuza watu wengi na kuwaweka elimu ambayo ni ya kishetani. Lakini Paulo amekuja kuweka elimu ya Kristo. Haleluya! Elimu hii ndio inabadilisha mentality, mafikiria. Vile alinaswa akawekwa vitu mbaya, maneno mabaya, nasi tumekuja kutoa hiyo maneno mabaya na kuweka maneno mazuri, ili waanze kufikiria kana kwamba mahali hapa kuna kuanga na Mungu. Hivi karibuni utashangazwa na Mungu, maana watu watatoka mbalimbali wakitafuta hii kanisa, maana tutakuwa tumeshinda nguvu za shetani, utakuwa tumeteka nyara Utawala wa giza.
Amen. Kawa tuenda mahali pa kusali.
Hao watu walikuwa, hao watumishi wa Mungu walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu. Kama ile desturi huwa unakuja mahali hapa kumwomba Mungu.
Kijakazi mmoja aliyekuwa na
Kijakazi mmoja
ya uanguzi
alikuwa na pepo ya uaguzi,
akatukuta,
akatukuta.
aliyewapatia bwana zake.
Sasa ni Paulo anasema wakati tulikuwa tunaenda mahali pa kusali, mahali pa kuabudia, mahali pa kumuinua Bwana.
Yes. Yes.
Haleluya. Pakatokea mjakasi mmoja ambaye alikuwa amejaa roho ya ukaguzi. Katika haya maeneo kuna watu wamejaa roho ya ukaguzi,
Yes. Akafuata
ya kukagua. Anakuja kukagua.
Akafuata Paulo
Akafuata Paulo na sisi,
na sisi akipiga kelele
akipiga kelele akisema,
akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu
na wenye kuhubiria habari ya njia ya wokovu.
na wenye kuhubiria njia ya imani na wokovu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walijua hawa ni watumishi wa Bwana ambao wanaleta neno la Mungu iliye hai. Wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu, amebeba roho wa Mungu. Lakini huyu alikuwa amebeba roho ya ukaguzi, roho ya kukagua watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo area hii nimefanya utafiti wa kiroho, nikakuta ya kwamba maeneo haya imeshikwa na roho ya ukaguzi, imeshikwa na wajakazi ambao wamejaa roho ya ukaguzi, na lazima hiyo roho tuitoe
Amen.
ili Mungu aonekane.
Akafanya hiyo siku nyingi,
Alifanya hiyo siku mingi.
lakini Paulo akasikitika,
Paulo akasikitika,
akangeuka akamwambia yule pepo
akageuka akaambia ile pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka huyu.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa hiyo. Wewe unadhani ni watu wangapi wameshikwa na hiyo roho katika maeneo haya? Wamefungwa na hiyo roho. Anasema ya kwamba twende kwa huyu mtu, huyo ndio huwa anatusaidia, huyo ndiye huwa anatupea kitu ya kuinua kazi zetu. Ya tegemeo ya watu ilikuwa kwa wale ya yule mtu
Aliyewapatia bwana zake faida nyingi, faida nyingi kwa kuangua,
alipatia hao watu faida mingi kwa kuangua, yaani kwa kuwaganga.
Kwa usia.
Alikuwa anaangalia mambo yao, anapika hiyo ile pepo ya ugaguzi inakuja, inaanza kugagua.
Yes.
Haleluya. Hiyo roho ndio tunastahili tupigane nayo, sababu ndio imeshika watu wa maeneo haya. Wengine wanakaanga kwa nyumba zao, wanasema ya kwamba sisi tunajua mwombaji wetu yule huwa anaenda kutuombea, tunajua yule anatuombeanga. Mimi siendangi kanisa, niko na mtu wangu yule huwa ananiombea, ananiambia mambo yangu. Haleluya.
Sababu ndani yake alipandwa elimu ya shetani. Sasa wakati Paulo walikemea ile roho ilikuwa ndani ya huyo mjakazi ikatoka. Ile faida walikuwa wanapata haikupatikana tena. Kile walikuwa wanapata kupitia kwa huyo hakikupatikana tena. Waligeuka na kufuata Paulo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kukemea hiyo roho itoke.